Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi karibuni sana kwenye mafundisho ya Biblia katika huu ushirika wa World Repent Ministry. Leo ni siku nyingine ambayo ni siku njema ambayo Mungu amependezwa tupate kuangalia neno lake. Na ni vyema tuamini, tuombe, alafu Mungu akaongoze neno lake sawa na mapenzi yake. Nakupa sifa Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni kwako. Bwana, nasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neema yako, umetujalia kufika mahali hapa ili ukapate kuzungumza nasi Bwana, ili ukapate kutufundisha Bwana. Mungu, enda ukaweke mioyo yetu chini, enda ukaondoe chochote ambacho Bwana kinaweza sababisha tusielewe kila ambacho umekusudia sisi tukapate kuelewa jioni ya leo. Mungu, enda ukazungumza na kila mmoja mahali hapa, hata wale ambao watasikia huu ujumbe kwenye mtandao Bwana. Acha haya mafundisho Bwana yakafufue watu kutoka kwenye umauti wa dhambi Bwana. Acha kila mmoja ambaye anatembea katika njia ya mauti Bwana, nuru ikang'ae katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo Bwana, ndo kajitwalie utukufu mahali hapa Bwana. Ni katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Basi karibuni sana. Tutaanzia mahali pale ambapo ni kitabu cha Mithali 16. Mithali 16. Mada ya ujumbe wa leo ni njia ya mauti. Njia ya mauti. Hiyo ndio mada ya ujumbe wa leo ambao Mungu amependezwa kwa rehema na neema zake tukapate kuangazia. Mungu anazungumza na watu kupitia neno lake. Mungu anaonya watu kupitia neno lake. Mungu anakemea watu kupitia neno lake, na Mungu anarekebisha na anaadhibu kupitia neno lake pia. Kwa hivyo ni vyema wakati Mungu ananiadhibu ama anakuadhibu, tuwe na ile roho ya kupokea ile adhabu ambayo Mungu anatuadhibu. Maana Mungu anasema yule ambaye anampenda huwa anamwadhibu ili asiendelee na ile desturi ama tabia fulani. Kwa hivyo acha tupate kusoma ile andiko ambalo ni Mithali 16, mstari wake ni ule wa mstari wake ni ule wa 25. Mithali 16:25. Maandiko anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa kwa mtu, iko njia ionekanayo kuwa sawa kwa mtu, bali mwisho wake huelekeza mautini. Njia ziko nyingi, lakini Mungu anatuambia iko njia ambayo huwa inaonekana ni salama kabisa machoni pa mwanadamu, lakini kama yule mtu apambanui na akapata kuelewa ile njia ambayo anaitembelea ni njia ya aina gani, huenda ile njia ikawa kwa macho yake anaona iko sawa, lakini mwisho wake ikamwelekeza mahali ambapo hakutarajia. Hii inatufundisha nini? Naweza nikakaa katika ushirika mzuri sana, ushirika ambao unafundisha neno zuri kabisa, lakini bado nikaingia jehanamu. Unakubaliana na hilo? Yeah. Naweza nikakaa katika ushirika ambao unafundisha neno zuri kabisa venye tu limewekwa katika Biblia, pasipo kuongeza tu na pasipo kupunguza, lakini bado nikaenda jehanamu. Yuda Iskarioti ni mmoja, alikaa na Kristo miaka 3.5, lakini Yuda moyo wake haukuwahi kuwa sawa. Hiyo miaka yote 3.5 kwa Yuda ilikuwa ni ubatili tu. Kwa hivyo usifurahie kwa sababu uko katika ushirika ambao unafundisha mafundisho mazuri. Ni uangalie, je, yale mafundisho yananifaidi nini? Ninafaidika na nini kupitia yale mafundisho? Maana kama haupati faida yoyote, inamaanisha utakuwa umekaa mahali hapa bure kabisa. Hata yeyote ambaye anasikia huu ujumbe hata kwenye mtandao, kama unapokutana na huu ujumbe na unausikia na unakaa chini tena ukiwa makini unausikia tena na tena, lakini kuna njia yoyote ambayo haiko sawa maishani mwako na haurekebiki, unafaa ujue huu ujumbe kwako haukusaidii. Ujumbe wa Mungu unasaidia mtu kama Mungu akikwambia hii njia haiko sawa, unarekebisha ile njia, unatembea katika ile njia ambayo inastahili. Kwa hivyo tuwe watu wa kupambanua, tuwe watu wa kupambanua na tuombe Mungu atupe ufahamu. Yakobo katika Biblia kwenye kitabu cha Yakobo, samahani, andiko linasema yule ambaye hana hekima haombe Mungu ampe hekima. Basi na mimi nasema kama ni ufahamu hauna wa neno la Mungu, unafaa uombe Mungu akupee ufahamu. Omba Mungu akupee ufahamu ili ukapate kuelewa chenye mtumishi anafundisha na chenye unasoma katika Biblia. Na uombe Mungu pia akupe njaa na kiu ya kusoma neno la Mungu, maana pasipo hilo utakuwa unakaa maisha ambayo hayapendezi mbele za Mungu. Kukaa maisha ambayo si ya kusoma neno la Mungu, hiyo ni moja kati ya njia za mauti. Hiyo ni moja kati ya njia za mauti, maana utakuja tu usikie na uende nyumbani na ukae. Hata utaenda uangalie zile notes ambazo uliandika, uzipitie tena, uzitafakari. Itakuwa unaona tu uko sawa, lakini hauko sawa, unatembelea katika njia ya mauti. Mungu anataka tuwe na ushirika na yeye dakika kwa dakika. Sio tu Ijumaa tano na Alhamisi na Jumamosi na ama na Sunday, hapana. Mtu yeyote ambaye ana roho ya Kristo ndani yake ana ushirika na Mungu kila dakika kwenda nyingine. Kwa hivyo tuangalie tusije tukawa tunatembelea katika njia ya mauti tukiamini kwamba tuko sawa. Tuangalie sana. Tuangalie sana. Ukiangalia hicho hicho kitabu mstari wake ni wa pili, Mithali 16 mstari wake ni wa pili, maandiko yanasema njia zote za mtu huonekana safi machoni pake mwenyewe. Njia zote za mtu huonekana safi machoni pake mwenyewe, bali makusudi hupimwa na Bwana. Yeah. Unaweza ukakaa chini ukawa unaona lolote ambalo nafanya liko sawa. Hili ambalo ninalifanya liko sawa. Hili ambalo ninalishika pande hili lingine liko sawa. Lakini Mungu anasema yeye ndiye huwa anapima makusudi. Mungu anajua hili unalifanya kwa kusudi gani. Anajua hili unalifanya lilete utukufu kwa Kristo ama ni ujitukuze mwenyewe. Mungu anasema yeye ndiye huwa anapima makusudi. Kwa hivyo nafaa niwe mtu ambaye lolote ambalo ninalifanya liwe linampa Kristo utukufu. Hata kazi za mikono yetu, hata mahali unapata riziki. Paulo anasema asiyefanya kazi na asile. Ina maana gani? Inamaanisha hata kazi ambayo nafanya bado nampa Mungu utukufu. Lakini wakati naiba simpei Mungu utukufu. Wakati ninafanya ufisadi simpei Mungu utukufu. Kwa hivyo Mungu anataka, sio mimi, Mungu anataka tuwe watu wa kupambanua. Tuwe watu wa kupambanua dakika kwenda nyingine. Tuwe watu wa kuangalia ili ambalo ninalifanya ama ili ambalo nimeishi kulifanya, je, limekuwa ni utukufu kwa Muumba ama limekuwa ni utukufu kwangu? Maana kama nitafanya chochote ambacho najitolea utukufu, itakuwa niko katika njia ambayo haimpendezi Mungu. Sasa tusonge mbele tuangalie kitabu chengine. Enda kitabu cha Mathayo. Mathayo 7 mstari wake ni wa 13 hadi mstari wa 14. Maandiko yanasema ingieni kupitia mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa kupitia lango hilo. Lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu ielekeayo kwenye uzima, nao ni wachache tu waionao. Hayo ni mafundisho ya Yesu Kristo mwenyewe. Mafundisho mazuri kweli. Yesu ananiambia na anakuambia. Yesu anatuambia ingieni kupitia mlango mwembamba. Mlango mwembamba ni mlango gani? Mlango mwembamba ni Ni njia ambayo ni njia ya haki mbele za macho ya Mungu. Mlango mwembamba ni njia ambayo ni njia ya haki. Ama njia, yani, ama mtu ambaye anatembea katika njia ambazo zinampendeza Mungu, anaepuka kila unajisi wa ulimwengu. Huyo ni mtu ambaye anatembea katika mlango ambao anapita katika mlango ambao ni mwembamba. Ukisonga mbele nasema kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotevuni. Yeah. Lango ni pana na njia ni pana ambayo ndio wengi katika ulimwengu wa leo wanapitia, ndani ya makanisa, nje ya makanisa. Mtu yeyote ambaye anakaa maisha ambayo si ya haki, huyo ako katika lango pana na njia ambayo ni pana, na watu wengi wako katika hiyo njia ndani ya makanisa, hadi watumishi, mabishop, wengine wanajiita apostles, reverends. Lakini ukiangalia maisha yao ya kila siku, ukikaa chini uangalie neno la Mungu na uangalie matunda yao, unaona huyu mtu ni anatembea katika njia ambayo ni ya mauti, na anaongoza kusanyiko la watu zaidi ya 500. Kama huyu ambaye anaongoza ili kusanyiko ako katika njia ya mauti, inamaanisha hao wengine wote ambao wanamfuata njia ni hiyo hiyo moja tu ya mauti. Kwa hivyo ndio maana Mungu anatuambia tuwe watu wa kupambanua. Ndio maana Mungu anasisitiza tukae maisha ya kusoma neno, sio kufuata tu lile ambalo mtumishi amesema. Mtumishi ni mwanadamu, anaweza kuwa yuko njia ambayo iko sawa. Unafaa upime chenye anahubiri kupitia neno la Mungu. Unastahili ukipime na neno la Mungu, sio tu kile ambacho anasema unasema tu amina amina. Hapana, rudi katika neno, kuwa msomaji wa neno, na sio tu kuwa msomaji wa neno, uwe msomaji wa neno na uwe mtendaji wa neno. Au mambo yote unafaa uyaelewe. Unafaa usome neno sana, na sio kulisoma tu, bado uwe unalitenda. Maana yote ambaye hatendi neno yuko katika njia ya mauti. Yote ambaye hatendi neno la Mungu yuko katika njia ya mauti. Kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa kupitia lango hilo. Kwa hivyo wakati natembea katika, wakati nakaa maisha ya uovu kuendelea na kuendelea na sipati toba, nikatambua hili halistahili machoni pa Mungu na nigeuke. Nikiendelea katika ile njia, ina maisha mwisho wangu itakuwa ni wapi? Ni mauti. Jehanamu ndio mauti hiyo. Jehanamu. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8, Mungu anasema kwamba 21 mstari wa 8, Mungu anasema kwamba kuna ziwa la moto. Ya Mungu ako na ziwa la moto, na anasema kwamba hilo ziwa la moto, hiyo ndio mauti ya pili. Baada ya mauti ya mwili yenye tunakufa hapa tunazikwa, siku ya hukumu, baada ya kuhukumiwa, kama ulipata toba ukatubu na ukaacha dhambi ukaamini Kristo na ukakaa maisha ya utakaso mpaka mwisho, ukienda mbele za Kristo, vitabu vitafunguliwa, vitabu vya matendo, alafu na kitabu kingine cha uzima. Unaelewa? Vitabu vya matendo baada ya kuokolewa, dada Karo na ndugu Hagri, baada ya kuokolewa Mungu anachukua matendo mema ya Kristo anakuvisha. Maana wewe peke yako hauna tendo lolote jema. Lakini baada ya kuamini kazi ya msalaba, kufa, kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo, na inafanyika imani katika moyo wako, huo unafanyika kiumbe kipya, na Mungu anachukua yale matendo mazuri ya Kristo anakuvisha. Hiyo ndio inaitwa kuvishwa haki ya Kristo. Yaani unahesabiwa haki kupitia tendo la haki la Kristo. Unakuwa umevishwa haki ya Kristo, unaanza kuzaa matunda mazuri. Ulikuwa shoga ama ulikuwa lesbian ama ulikuwa mvutaji bangi, umeamini Kazi ya msalaba, kwamba Kristo alikufia dhambi zako, akazikwa na akafufuka kwa ajili ya ukombozi wako na wokovu wako. Unakuwa umefanyika kiumbe kipya, na zile kazi nzuri za Yesu Kristo zinavishwa ndani yako. Ukitembea hivi tunaanza kuona huyu mtu alikuwa shoga, sasa sio shoga tena, anafanya uinjilisti, anakemea mashoga, anakemea malesbian, anaambia watu watoke kwenye huo ulimwengu wa giza waje kwenye ulimwengu wa nuru ambao ni katika uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Hayo matendo mema, hayo ni matunda ya wokovu. Penye toba iko na matunda, pia wokovu uko na matunda. Kwa hivyo ile siku ya hukumu sasa, unafaa ujue kuna vitabu vitafunguliwa, alafu kuna kitabu chengine. Ukiangalia Ufunuo 20 kuanzia mstari wa 12 inaeleza hayo. Kuna vitabu na kitabu. Hichi ni kitabu cha uzima cha mwana kondoo, na hapa kuna vitabu vya matendo. Wale ambao waliokolewa, na baada ya kuokolewa matendo yako mema yanaandikwa chini na yale mabaya pia yanaandikwa. Kama matendo yako yalikuwa mazuri, inamaanisha jina lako litapatikana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Maana baada ya kuamini kazi ya msalaba, jina lako linawekwa kwenye kitabu cha uzima.
Amen.
Huyu mtu ametubu, ameacha dhambi, ameamini Yesu Kristo, jina lake linaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Haya, akienda akihubiri, akifanya uinjilisti, inaandikwa. Agri leo amefanya uinjilisti, nafsi moja imekombolewa, inaandikwa. Karo anaenda anafanya uinjilisti, ama amesaidia hapa vizuri, yaani mambo mazuri ya haki yanaandikwa.
Come on.
Kwa nini? Ili siku ya hukumu usije ukaona kama Mungu anakudhulumu. Na Mungu yeye ni mwenye haki, hukumu zake ni za haki na iko wazi hata katika neno lake.
Amen. Come on.
Na maanisha nini? Kama tunajua kuna haya yote, nafaa nihakikishe sitembei katika njia ya mauti. Nastahili nihakikishe katika kila jambo ambalo ninatenda, natembea katika njia ambayo ni finyu, njia ambayo ni finyu ambayo watu wengi hawaitaki, njia ambayo ni finyu ama mlango ambao ni mwembamba na njia ambayo ni finyu ambayo inaelekea kwenye uzima ni kukataa ulimwengu. Hautaki miziki za Diamond, hautaki mambo yaani hautaki chochote ambacho akimpei Yesu Kristo na Mungu utukufu, uepukane nacho. Huyo ndiye mtu ambaye amekana ulimwengu. Paulo anasema kwamba mimi nimesulubiwa kwa ulimwengu na ulimwengu umesulubiwa kwangu. Inamaanisha nini? Paulo amekufa kwa ulimwengu na ulimwengu umekufa kwake. Kwa hivyo Paulo na ulimwengu hawana uhusiano. Paulo ako na uhusiano na Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hivyo ona ni jinsi gani ilivyo bora, bora zaidi kutumikia Kristo basi. Maana andiko liko wazi kwamba njia finyu, mlango mwembamba na njia finyu inatuelekeza kwenye uzima. Kuna mtu ambaye hataki kuingia paradiso ama mbinguni? Sote tunataka tuingie mbinguni, lakini sote tunataka tuingie mbinguni na bado tunapata kuna vuguvugu. Hiyo haitawezekana. Mungu anasema katika kitabu cha Waebrania 12:14, tafuteni kuishi kwa amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipokuwa nao hakuna hata mmoja atakayemuona Bwana. Mungu anataka nini? Tutembee katika hii njia ya kuchukiwa katika ulimwengu. Hiyo ndio njia finyu. Huo ndio mlango mwembamba. Hiyo njia ambayo ukipita hivyo anasema huyu ni yule Morris wa kwenda akiambia watu tu atubu tu aache uzinzi. Kubali watu Petro anatuambia katika nyaraka zake, kubali uteswe kwa ajili ya Kristo, lakini sio uteseke kwa sababu unatenda dhambi. Hapana.
Amen.
Kubali uteswe kwa sababu ya haki.
Amen.
Yeah. Yeyote ambaye anateswa kwa sababu ya haki ni utukufu kwa Mungu.
Come on.
Hata ukifanya uinjilisti mtu akikugonga tu na mayai ambayo imeoza ni utukufu kwa Kristo. Ukitupiwa tu maembe ni utukufu kwa Kristo.
Amen.
Wakisema anajiona bora zaidi ni utukufu kwa Kristo. Kwa nini? Bora unakaa na standard ya neno lake.
Bora unakaa na standard ya neno lake. Utamtambua vipi? Utamjua vipi mtu ambaye anatembea katika njia ya mauti? Yesu Kristo mwenyewe aliweka kila kitu wazi katika neno lake. Jambo moja hunifurahisha ni kwamba chochote ambacho mwanadamu anataka kujua kuhusu Mungu na Yesu Kristo kiko katika Biblia.
Amen.
Hiyo ndo jambo ambalo huwa linanipa amani ya moyo kabisa. Chochote ambacho ninataka kujua kuhusu Mungu na Yesu Kristo, sihitaji kwenda shuleni nikafundishwe. Nahitaji tu nikae mahali pametulia na nichukue Biblia nisome, niangalie nikiwa katika hali hii Mungu anataka nifanye nini, nikiwa katika situation kama hii Mungu anataka nifanye nini.
Amen.
Kwa hivyo tuwe watu wa kupambanua na tuombe Mungu atupe ufahamu zaidi na zaidi. Teremka hapo chini. Ukiangalia hicho hicho kitabu tu, Mathayo 7 mstari wake wa 15 tutaenda mpaka 19. 20 samahani. Mathayo 7:15 hadi 20. Maandiko yanasema jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Huyo huyo ni Yesu Kristo bado anafundisha. Naweza nikawa nabii wa uongo na unaweza ukawa nabii wa uongo. Inategemea, je, unaishi maisha gani? Maana nabii wa uongo utamjua namna gani? Maana Mungu anatuambia tusiamini kila roho, bali tuchunguze kila roho. Nitajua vipi huyu ni nabii wa uongo? Yeyote ambaye hatendi lililo haki anafanya uasi. Yeyote ambaye hatendi lililo haki anafanya dhambi. Na Mungu anatuambia tujihadhari na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Unaweza kukutana na mtu ambaye mkiongea unaona ni mtu mzuri, ni mtu mzuri kabisa. Akifundisha utaona ni mtu mzuri kabisa, lakini matendo yake yako vipi?
Yameoza.
Matendo yake yameoza. Analewa pombe, analala na wanawake hata ndani ya kanisa, analala na washirika, anafanya matendo yale machafu zaidi, lakini akija kusimama madhabahuni atafundisha mpaka useme kweli tunaenda mbinguni.
Mungu amemshukia kweli kweli.
Unastahili huwe mtu wa kupambanua.
Amen.
Amen.
Unastahili huwe mtu wa kupambanua. Yesu anatuambia kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao.
Kama fundisho ningetamani mtumishi ungefundisha kama watu wamejaa hapa injili chape watu kabisa.
Na wewe pokelewa tena muone watu.
Mimi nimepokea, mimi kwangu napokea.
Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Yesu anatufundisha, anatuambia kama mti ni mbaya, kuwa na uhakika ule mti hauwezi ukatoa matunda ambayo ni mazuri. Na kama huu mti ni mzuri, kuwa na uhakika hauwezi ukatoa matunda ambayo ni mabaya. Haiwezekani. Haiwezekani. Hata ukafundisha watu wakaanguka chini, hata ukafundisha namna gani, lakini unakaa maisha machafu, unafaa tu ujue mwisho wako ni jehanamu.
Amen.
Unafaa tu utambue ya kwamba Natembea katika njia ambayo ni ya mauti na sina uzima wa milele ndani yangu. Hilo tu linafaa likae vizuri katika moyo wako. Kwa nini? Sitasimama hapa nishike Biblia nifundishe kuhusu utakatifu, alafu nikitoka hapa naacha mke wangu naenda kulala na watu wengine kwa baa Mtwapa.
Jamani.
Nitoke hapa nikemee pombe, walevi wataingia jehanamu, wazinzi wataingia jehanamu, na nikitoka hapa naenda kulewa pombe. Hapana. Hapana. Utafunika wanadamu, lakini hakuna siku utafunika macho ya Mungu. Mungu anasema macho yake yako kila mahali, akiwaangalia wema na wabaya. Kwa hivyo nafaa niangalie chenye ninafanya ni kitu gani. Matunda ambayo kama nasema mimi ni Mkristo kweli, nimekufa pamoja na Kristo na nikafufuka pamoja na Kristo kwa njia ya imani, ni matunda gani ninatoa kila siku kuendelea na kuendelea? Maana maisha ya utakaso ni mpaka mwisho, mahali utafia ama wakati Kristo atakuja. Unafaa ukae tu maisha ya utakaso, maisha ya kujitakasa kila siku. Hivyo hivyo maisha ya toba huwa haishi. Lakini kuna vitu ambavyo hutaniambia kama Mkristo unatubu. Hawezi ukaniambia wewe ni Mkristo na unakuja hapo unatuambia nataka kutubu uzinzi. Uzinzi unapatikana vipi kwa mtu ambaye alisulubiwa kwa ulimwengu na ulimwengu ukasulubiwa kwake? Inamaanisha unadhihaki damu ya Yesu Kristo. Kwa nini? Mungu ameweka vizuri kwamba katika neno lake watu ambao wanaenenda katika njia hizi, na iko katika neno lake, watu ambao wanaenenda katika njia hizi, kama ukiangalia Wagalatia 5:19 hadi 21, watu ambao wanaenenda katika njia hizi, uzinzi, uasherati, ulevi, kamwe hawatarithi ufalme wa Mungu. Alafu kila siku uko katika uzinzi na unasema umeokoka. Unajifanya mti mzuri, lakini wewe sio mti mzuri, ni mti mbaya. Maana hata ukijifanya mti mzuri, matunda yatatuambia vizuri huyu ni nani. Ya, utakuja hapo ujifanye malaika, lakini yale matunda unatoa yanatuonyesha huyu ni mtu ako katika njia ya mauti. Matunda yako ndio yanadetermine who you are. Ndio yanatuonyesha huyu ni nani. Ya, mtumishi, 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 mtumishi amepatikana pale vitandani Bombolulu.
Jamani, Mungu wangu.
Mtumishi. Mtumishi anafanya nini vitandani Bombolulu saa 4 ya usiku? Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Yesu aliweka kila kitu wazi. Mtu mzuri utamtambua na kila ambacho anazungumza. Mtu mzuri utamjua na kila ambacho anafanya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Yeah. Mtu ambaye kweli ana Kristo kweli, mtu ambaye alipata toba ya kweli na akahuzunika kwa ajili ya maisha machafu na akahuzunika kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagwa pasipo hatia, na akaamini kusulubiwa, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, huyo mtu hawezi akawa na matunda ambayo ni mabaya. Hawezi akawa na matunda mabaya unless huo uliamini Yesu ambaye ni wa uongo. Lakini kama ni Yesu Kristo aliyesulubiwa ndani yako, tunafaa tuone matunda mazuri. Tunafaa tuone matunda ya haki. Kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Hii ni tahadhari. Hii ni tahadhari Yesu Kristo anatupea. Ya. Unaweza ukajifanya kwa wanadamu, lakini Mungu anakujua. Anasema kila mti ambao hauzai matunda mazuri mwisho wake ni kukatwa na kutupwa motoni. Na ni hivyo tu. Utakaa kwa ushirika, Jumapili unakuja unaimba praise and worship mpaka watu wanaanguka chini. Yeah, lakini bado wewe ni mzinzi, Wewe ni kahaba, wewe ni mlevi. Mwisho wako tu ni mahali gani? Mungu anaweka wazi. Mti mbaya usiozaa matunda mazuri unakatwa na kuwekwa motoni. Motoni ni wapi? Katika ziwa la moto. Hapo ndo mahali pako. Hata ukikaa katika kusanyiko la watakatifu miaka 50, 100, kama maisha yako tu ilikuwa ya kujipakapaka mafuta, lakini ndani umeparara, jehanamu ndio mahali pako. Yesu alionya pia, ukiangalia, enda kwa Yohana 15. Yohana Mtakatifu 15. Yohana 15 mstari wake ni wa 6. Maandiko anasema, mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Yeah. Hivyo ndo Yesu Kristo anatuambia. Mtu ambaye anakaa maisha ya vuguvugu, si moto si baridi, Yesu anasema afadhali uwe moja au jengine. Mtu yeyote ambaye anajifanya ako ndani ya Kristo, kumbe hayuko ndani ya Kristo, anatumikia shetani ndani ya kanisa. Mwisho wake ni hapo. Atakatwa kama tawi ama mti ambao huzai matunda na atupwe jehanamu. Lazima ukae ndani ya Kristo ili uzae matunda mazuri, uzae matunda ya haki. Hauwezi ukazaa matunda ya haki wakati umemkataa Kristo, wakati haujaamini Yesu Kristo. Haiwezekani. Haiwezekani. Turudi tena hapo tumetoka kwa Mathayo 7. Mathayo 7:21. Tukiteremka. Maandiko anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, mbali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana. Acha tusome tena. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, mbali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Huyo ni Yesu Kristo pia anazungumza. Yesu anasema sio wote ambao wananiita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme. Kwa nini Yesu anasema hivi? Maana Yesu aliona unafiki ambao ulikuwa na Mafarisayo. Yesu aliona unafiki ambao ulikuwa na Masadukayo. Yesu aliona unafiki ambao ulikuwa na Wayahudi. Aliona unafiki ambao ulikuwa na Wakananayo. Aliona unafiki ambao ulikuwa mioyoni mwa watu wengi sana. Maana wengi walijifanya wanataka kumfuata Yesu, lakini sio kwa njia nzuri. Wengi wanataka kumchunguza tu, wengine wanataka mikate tu, lakini hawana haja na uzima. Pia Yesu alijua kutakuja nyakati kama hizi zetu, maana Yesu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yesu anajua mwisho kabla ya mwanzo. Yaani hiyo ni kusema kwamba miaka kabla hata uzaliwe miaka 200 Yesu alikuwa anajua kwamba utakuja kuzaliwa. Anasema si wote wanaoniita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, mbali ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba yake. Ya leo watu wengi wanasema Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Bwana ni mkombozi na mwokozi wa maisha yangu, lakini matendo yako vipi?
Matendo yako yako namna gani? Maana Yesu anasema wale ambao wataingia katika ufalme wa baba yake ni wale ambao wanafanya mapenzi ya baba yake. Yesu anamaanisha nini? Kama anatembea katika njia za mauti, uzinzi, uasherati, chuki, fitina, faraka, masengenyo, hizo zote, kufundisha injili ambayo ni ya uongo, hizo zote, Yesu anasema hawa ni watu ambao wanafanya mapenzi ya baba yao ambaye ni Mungu wa dunia hii. Hawa hawawezi wakarithi ufalme wa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Wale tu ambao wanaenda katika njia za haki, wanatenda yale ambayo Mungu anapendezwa nayo, hao ndio watarithi, ndio watarithi ufalme wa Mungu. Yeah, wengi watamwambia Bwana, tulitoa mapepo, tulifanya hivi. Mungu anasema karama yake akisha kumpa mwanadamu haiondoi. Ni sawa, Mungu alikuwa amekupa hiyo karama, lakini haukuitumia kwa njia ambayo inastahili. Ulianza kulipisha na Mungu akachukizwa nayo, na ukawa sasa hautendi sawa na mapenzi ya Mungu. Maana maandiko yanasema mmepewa bure, toeni bure. Leo inashangaza sana, unasikia pastor anakuambia tuma 700 ndio nikuombee. Yeah.
700.
Tuma 2000 ndio tuombe pamoja. Na hata ni kwa simu. Na wengine hata ukiwatumia wanafunga simu. Kwa nini? Kuna watumishi wengi walianza vizuri wakiwa wameokoka vyema kabisa, lakini kama jinsi tu walivyoendelea, tamaa ikawaingia. Tamaa ikawaingia. Na ukiingiwa na tamaa ya fedha, rafiki yangu, ndo umeharibu ministry yako, ndo umeharibu wokovu wako. Maana hata Mungu anaonya, anaonya sana. Ukiangalia kitabu cha Timotheo, ukiangalia kitabu cha Timotheo ambaye Timotheo wa kwanza 6 mstari wake ni wa 9 hadi wa 10. Ya, ukiangalia 1 Timothy 6 verse 9 to 10. Maandiko yanasema, lakini wale watu wanaotamani kuwa na mali kwa haraka huanguka kwenye majaribu, na wamenaswa na tamaa nyingi za kipumbavu zenye kudhuru, zinazowazamisha watu katika uharibifu na maangamizi. Kwa maana kupenda fedha ndiyo shina la kupenda, kwa maana kupenda fedha ndiyo shina moja la maovu ya kila namna. Baadhi ya watu wakitamani fedha wameiacha imani na kujichoma wenyewe kwa maumivu mengi. Hivi ndio imeenda kwa watumishi wengi sana. Watumishi wengi sana wenye unawajua Kenya, wenye wako famous sana, wana makanisa makubwa, wengi hawahubiri Kristo ambaye tunamhubiri mahali hapa. Wengi wanahubiri Yesu wa uongo. Katika ibada zao hakuna siku utasikia wakiambia watu wageuke watoke kwa dhambi. Hakuna siku utasikia wakiambia watu kuna jehanamu, watu wakae maisha matakatifu wasiende jehanamu. Hakuna siku utasikia wakiambia watu wakae maisha ya utakaso. Utasikia tu wakiambia watu nyota yako iliibiwa. Utasikia tu wakiambia watu toa ili ubarikiwe. Utasikia tu wakiambia watu usipotoa fungu la 10 umelaaniwa. Hayo tu ndio mafundisho yao. Hakuna siku atakwambia tubu, geuka kutoka kwa dhambi, geuka kutoka kwa njia ya mauti. Hakuna. Kwa nini? Hao ni wale wanamuita Bwana Bwana, lakini kamwe hawawezi wakarithi ufalme wa Mungu. Wengi sana. Kuna mtumishi mmoja sasa ako Mavueni. Kabla aende Mavueni alikuwa sijui palikuwa panaitwa Shanzu
Hajaona.
huko. Niliendanga huko wakati sikuwa nimeokoka. Nadhani hiyo ilikuwa 20, ni kama 2021, kama 2021 hivi.
Hemu yangu haikuwa, sikuwa naenda pale juu nataka Yesu Kristo. Nilikuwa naenda pale juu nataka maisha yangu ibadilike, igeuke. Maana nilisikia anahubiri sana kuhusu nyota na kubarikiwa na kuinuliwa. Nikaenda pale, nikatumia pesa zangu, nikanunua maji, nikanunua na kitambaa.
Sisi tulienda. Watu wengi wameenda huko.
Na nikarudi. Sikuwa nimeokoka, sikuwa najua mambo ya Yesu Kristo. Nikakaa maji, nikatumia maji, ikaisha kitambaa, nikakaa nayo. Wakati nilikuja, Mungu akaanza kunivuta hadi nikakuja kukutana na injili ya kweli. Bado nilikuwa na ile kitambaa. Wakati nilikuja nikakutana na injili ya toba, nikaonyeshwa jinsi gani ambavyo mwanadamu anafaa kumtafuta Mungu na sio mali za dunia. Ile kitambaa nilienda nikaichoma na uchungu mwingi sana, maana nilihisi huyu mtumishi alinikosea. Kwa nini hakuniambia ukweli kwamba hizi mali unaweza ukazipata na ukiwa na hizi mali ukaingia jehanamu kama hauna Yesu Kristo? Nilihisi kweli alinisaliti. Nilihisi kusalitiwa kweli, na nikachoma hiyo kitambaa. Watu walishangazwa nami sana. Nilichoma hiyo kitambaa maana nilikuwa nataka nipate toba ya kweli. Maana ile kitambaa ilikuwa ni kama sanamu. Ile kitambaa ilikuwa si ni kama, ilikuwa ni sanamu. Unataka hata ukae hiyo kitambaa kila dakika.
Pinga kwa biashara utaanza. Biashara yangu iwe mzuri.
Yale maji ni sanamu. Na leo watu wamejaa Mavueni basi. Watu wamejaa. Kwa nini? Ni kwa sababu watu hawataki kukaa chini wasome neno la Mungu. Nilipotoshwa wakati ule, maana sikuwa nasoma neno la Mungu. Lakini saa hii haiwezekani. Neema ya Kristo inanitosha. Na Mungu anatuonya kuhusiana na watumishi wa namna hii. Ukiangalia kitabu ambacho ni Wakorintho, nadhani Wakorintho, acha niangalie hilo andiko. Ya Wakorintho wa pili 11 mstari wake ni wa 13 ukiteremka hadi 15. Maandiko yanasema watu kama hao ni mitume wa uongo, ni wafanyakazi wadanganyifu wanaojigeuza waonekane kama mitume wa Kristo. Unaona?
Second Corinthians.
2 Corinthians 11 verse 13 to 15. Mungu anasema vizuri kwamba watu kama hao ni mitume wa uongo, ni wafanyikazi wadanganyifu ambao hawakuambii ukweli. Hawakuambii kwamba ukifa ukiwa tu tajiri hapa ulimwenguni na hauna Yesu Kristo utaingia jehanamu. Hawakuambii ukweli. Wanakuambia barikiwa ukae maisha mazuri hivyo tu, lakini hawakuonyi kuhusiana na ghadhabu ya Mungu inayokuja. Wapendwa, tuwe watu wa kupambanua sana. Kama kweli ulienda katika huyo mtumishi, unafaa upate toba na uombe Mungu akuondoe kwa hizo sanamu, maana uliabudu sanamu. Omba Mungu akupe toba. Mstari wa 14 inasema wala hii si ajabu, kwa kuwa hata shetani mwenyewe hujigeuza aonekane kama malaika wa nuru. Yeah. Wale ni watumishi wa shetani wanaojigeuza waonekane kama watumishi wa Yesu Kristo. Kama jinsi ambavyo shetani hujigeuza aonekane kama malaika wa nuru, hata wao wanajigeuza waonekane kama watumishi wa Kristo, lakini ni watumishi wa shetani Ibilisi, na ndio wamejaa Kenya. Kwa hiyo basi, mstari wa 15, kwa hiyo basi si ajabu, nadhani umeandika. Kwa hiyo basi si ajabu Kama watumishi wa shetani nao hujigeuza ili waonekane kama watumishi wa haki. Mwisho wao utakuwa sawa na matendo yao yanavyostahili. Mungu anasema watumishi kama hao, anaweka wazi katika neno lake, mwisho wao utakuwa sawa kama matendo yao yanavyostahili. Matendo yao yanastahili nini? Kutupwa jehanamu. Kwa nini? Wanatembea katika njia ya mauti na wanatembeza wengi katika njia ya mauti. Kwa hivyo wakati mpendwa unasema unataka kumfuata Yesu Kristo, angalia unafuata Yesu mgani? Angalia ni Yesu mgani ambaye unamfuata. Angalia. Angalia ni Yesu mgani ambaye unamfuata. Usije ukawa unafuata Yesu wa uongo na unasema unafuata Kristo aliyesulubiwa. Hapana. Kuwa makini sana. Chunguza kila roho. Chunguza kila roho. Maroho zingine ni za kuzimu na zinajifanya kama roho ya Kristo Yesu. Mathayo 7 tulikuwa tumefika 22. Tutaangalia 23. Yesu anasema ndipo nitakapowaambia wazi. Yesu anasema atawaambia wazi, yani pasipo kubembeleza. Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Kwa hivyo mimi na wewe kama tunataka tusiambiwe tuondoke mbele za Kristo na malaika watakatifu, tunafaa tuhakikishe tunakaa maisha ya haki, tusitembee katika njia za mauti. Kwa hivyo unafaa uchunguze njia zako. Unastahili uchunguze njia zako kila siku, na kama kuna mahali popote ambapo umekuwa ukitembea katika njia ambayo si ya haki, upate toba, upate kutubu. Toba huwa haina mwisho. Usiseme ati umeokoka hakuna toba. Hapana, toba ni hadi mwisho. Toba ni hadi mwisho. Tuangalie kitabu ambacho ni Marko 1. Mstari wa 14 hadi 15. Marko 1:14 hadi 15. Baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani, Yesu aliingia mtaa wa Galilaya akaanza kuhubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini habari njema. Huu ndio ujumbe ambao ulimwengu hautaki kusikia. Huu ndio ujumbe ambao ulimwengu hautaki kusikia na Wakristo wa uongo hawataki kusikia pia. Mtu ambaye anapenda zinaa nje ya ndoa ama zinaa mahali hapana ndoa, ukimzungumzia toba hata anahama kanisa na anatoka kabisa. Huko nje ukifanya uinjilisti, ukizungumzia, ukiambia watu watubu, wengine unasikianga tu ana laani maneno machafu tu. Baada ya Yohana kukamatwa, maandiko yanatuambia Yesu aliingia Galilaya. Galilaya yani mtaa kama Kisimani. Akaenda akiambia watu watubu dhambi na waamini Injili. Watu watubu dhambi na waamini Injili. Na hiyo ndio kazi mimi na wewe tumekabidhiwa. Ndio kazi mimi na wewe tunastahili tufanye. Tunafaa Morris akiingia Kongolo, unaingia Kisimani. Unafanya nini? Unafanya chenye Yesu Kristo alifanya. Unaambia watu watubu na wewe pia upate toba kama hujapata toba.
Aliambia watu watubu, yaani waache njia mbaya, watubu, wageuke kutoka kwa ulimwengu waje kwa Mungu. Hicho ndo Yesu aliambia watu wakati ule, na hata leo anatuambia hivyo. Toba, watu wageuke kutoka kwa njia zozote ambazo ni chukizo mbele za Mungu. Geuka kutoka kwa mawazo machafu, geuka kutoka kwa nia mbaya, kutoka kwa moyo wako. Geuka. Mungu anataka tugeuke, tuwe wakamilifu. Baada ya kugeuka kutoka kwa ulimwengu, Yesu anataka mwanadamu amtazame Yesu Kristo, na ukitazama Yesu Kristo uweke imani kwa huyo Kristo. Hatuko mbali kumaliza. Hatuko mbali kumaliza. Yohana 1:29. Yohana 1, Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 29. Siku ya pili yake Yohana alimwona Yesu akimjia akasema, tazama, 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 tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yeah. Tunafaa tumtazame Kristo kwa njia ya imani katika mioyo yetu na tuamini kwamba alichukua maovu yetu yote pamoja na ile dhambi ya Adamu na uasi wetu wote na makosa yote. Tunafaa tuwe na imani kwamba zote Yesu alizichukua na zikawekwa katika mwili wake na Mungu akamhukumu ili tupate ukombozi. Yesu alitolewa kama sadaka ya hatia. Angalia kitabu ambacho ni Isaia. Isaia 53 mstari wake ni ule wa 10. Isaia 53 mstari ni ule wa 10. Andiko anasema, lakini alikuwa ni mapenzi ya Bwana kumchumbua na kumsababisha ateseke, ingawa Bwana amemfanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia. Ataona uzao wake na kuishi siku nyingi, nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Huu ulikuwa ni unabii. Isaia alikuwa anaona jinsi ambavyo Yesu Kristo atakuja kuteswa kwa ajili ya ulimwengu. Na watafiti wanasema kitabu cha Isaia kiliandikwa miaka 700 kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Kwa hivyo unastahili uone ni jinsi gani ambavyo mpango wa Mungu jinsi ya kuokoa mwanadamu uliandaliwa kitambo namna gani. Halo? Mpango wa Mungu kuokoa mwanadamu aliuandaa kitambo sana. Maana Isaia, nabii Isaya, ukiangalia Isaia 52 kuja hadi 53, Isaia anazungumzia tu venye Yesu atakuja kuteswa, venye Mungu atakuja achukue maovu ya ulimwengu wote aweke kwa Yesu Kristo ili ulimwengu ukombolewe. Ya, maandiko yanasema alitolewa kama sadaka ya hatia. Katika Agano la Kale kulikuwa na sadaka ya dhambi na palikuwa na sadaka ya hatia. Lakini katika kizazi chetu sadaka ya hatia ni Yesu Kristo. Sadaka ya dhambi ni Yesu Kristo. Yaani Yesu Kristo ni everything, ni kila kitu kwetu. Yeah. Bwana mmoja aliulizwa, Yesu ni nani kwako? Yesu ni nani kwako? Najua nikikuuliza utaniambia Yesu ni Bwana mkombozi wa maisha yangu, lakini yule bwana alisema Yesu ni kila kitu kwangu. Yeah, na inafaa iwe hivyo kwangu na kwako.
Yesu ni kila kitu, yani kila kitu. Yeah. Yaani ukihesabu matakataka nyingi ambazo tumezifanya, alafu zote ziliwekelewa kwa mwili wa Yesu Kristo, na Mungu akamchapa kupitia mkono wa Warumi. Yaani unafaa, yaani haistahili tuendelee kwenda tena dhambi. Haistahili. Maana huyu bwana alipigwa vibaya sana. Aling'olewa ndevu, alivishwa kofia ya mimba, alitemewa mate, yaani dhiaka baada ya dhiaka juu ya dhiaka. Kwa nini? Ili akomboe mwanadamu kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kutoka kwenye njia ya mauti.
Amen.
Kwa hivyo wakati nakaa vuguvugu nikiwa ndani ya Kristo, nastahili, unafaa upate toba mpendwa, kama kuna mahali hauendi sawa, pata toba kweli. Pata toba. Yesu alitolewa kama sadaka ya hatia. Rudi mstari wa 6. Hiyo hiyo Isaia 53 mstari wa 6. Inasema sisi sote kama kondoo tumepotea. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Yaani nataka uone hilo andiko venye linasomeka. Alisomeki kama jambo linakuja kutendeka, linasomeka kama jambo ambalo limetendeka. Hakika Mungu ni Mungu, rafiki zangu. Yaani Isaia alikuwa anaona haya mambo yametendeka, si yatakuja kutendeka. Sidhani kama unanielewa. Isaia alikuwa anaona haya mambo, anasema aje? Naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote. Yaani Isaia anaona haya mambo yakiwa yametendeka.
Yameshafanyika tayari.
Tunafaa tutembee katika njia za haki. Mungu si wa kudhihakiwa, Mungu si wa mchezo. Yeah. Wakati tulikuwa tumepotea kama kondoo, Mungu alitengeneza mpango wa kuturudisha. Kwa sababu Mungu alipenda mwanadamu. Mungu alipenda mwanadamu. Mungu alinipenda, Mungu alikupenda. Akamleta Kristo, akaweka maovu yetu juu yake na akahukumu zile dhambi katika mwili wa Yesu Kristo ili tupate msamaha wa dhambi. Ili tupate msamaha wa dhambi. Angalia kitabu cha Warumi. Warumi 8. Warumi 8 mstari wake ni wa kwanza. Acha tuangalie watatu kwanza. Romans 8 verse 3. Maandiko yanasema, kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi, yeye alihukumu dhambi katika mwili. Yeah, Sunday imepita tumeangalia jinsi gani Mungu alikuwa anakabiliana na dhambi katika Agano la Kale. Ukitenda dhambi unaleta fahali ama kondoo ama mwanambuzi, unaweka mikono juu, unaungama, akichinjwa unaamini dhambi zako zimesamehewa. Mungu anasema hiyo sheria ambayo alikuwa amempa Musa, hiyo sheria ilishindwa kumkamilisha mwanadamu. Ilishindwa, ingawa aliamrisha watu wafanye vile, lakini ilishindwa kumkamilisha mwanadamu. Ndio akamleta Yesu Kristo. Akamleta Yesu Kristo na akachukua dhambi akaziweka kwa huyo Yesu, alafu akahukumu dhambi katika mwili wa Yesu Kristo. Mungu alihukumu dhambi Uzinzi wa Morris ukahukumiwa katika mwili wa Yesu Kristo. Mawazo machafu ya Morris yakahukumiwa katika mwili wa Yesu Kristo. Njia zote za mauti za Morris zikahukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Kwa nini? Ili yale ambayo sheria ilikuwa inataka yatimizwe yapate kutimizwa. Maana wakati Kristo dhambi za Morris zinahukumiwa pale na zako na za ulimwengu wote, Yesu akipigwa, Yesu akivishwa kofia ya mimba kwa ajili ya mawazo machafu ya mwanadamu, damu inamwagika. Na sheria inadai nini? Sheria inadai damu, sheria pia inadai mauti. Ukiangalia mstari wa 4 inasema hivyo. Yeye alihukumu dhambi katika mwili. Ukienda mstari wa 4 inasema ili kwamba haki ipatikanayo kwa sheria itimizwe ndani yetu sisi ambao tuenendi kwa kufuata mwili bali kwa kufuata roho. Yesu alihukumiwa ili tusiendelee tena kutumikia zile sheria. Tuishi kwa njia nyingine mpya. Njia ambayo tutakuwa chini ya neema ya Yesu Kristo. Warumi 8:1. Maandiko yanasema kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili bali kwa kufuata roho. Maandiko yako wazi. Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo. Wale ambao wako ndani ya Kristo, nataka uelewe hilo andiko vizuri. Wale ambao wako ndani ya Kristo na wanatembea katika njia za haki za utakatifu, hakuna hukumu dhidi yao. Kwa nini? Yesu alilipa yote pale msalabani Kalvari. Hata ukija kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, nataka unielewe, si ati hutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Utasimama. Utasimama, unaelewa? Mungu amkemee ibilisi. Utasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Lakini vitabu vya matendo vikikaguliwa, utapatikana hauna hatia. Kwa nini? Uliamini Kristo na matendo ya haki ya Kristo yakawekwa ndani yako na ukakaa maisha masafi ndani ya Yesu Kristo mpaka mwisho. Kwa hivyo utakuwa uko sawa. Yeah. Ndio maana andiko linasema hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo, wala waenendi kwa kufuata mwili. Ndio maana na Biblia inaweka kila kitu wazi. Wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili, hawatembei kwa uzinzi na wanasema wako ndani ya Kristo. Unatembea kwa uzinzi na unasema uko ndani ya Kristo.
Unajificha.
Huyo ni mtu ambaye hayuko ndani ya Kristo. Matunda yako yanatuonyesha wewe ni nani. Tumeangalia. Andiko linaweka wazi kwamba hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo, wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili, bali kwa kufuata roho. Kwa kufuata roho inamaanisha nini? Ni wale ambao wanaabudu Mungu katika roho na kweli, ambao wanatembea katika njia ya utakaso mpaka mwisho. Acha tuangalie vitabu kama viwili. Mathayo 26:28. Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yeah. Huu ni mstari ambao Mungu alimpa dada yetu mmoja kule Mbeya, Tanzania ufunuo kupitia huu mstari. Mungu alimpa ufunuo wa jinsi ambavyo Mungu alishughulikia dhambi zake pale msalabani kupitia damu ya Yesu Kristo. Mungu alimpa ufunuo na akafunguliwa kutoka umauti wa dhambi. Akawa na uhakikisho kwamba kumbe haya mateso yote ya miaka yote kwa damu ya Kristo dhambi zangu kumbe ziliondolewa, na ikawa ni furaha. Na inafaa iwe furaha kwako na kwa wengine pia. Mungu na akakupe huo ufunuo. Andiko linasema hii ndiyo damu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hii ndiyo damu ya agano. Baada ya Yesu dhambi zetu kuhukumiwa katika mwili wake, Damu ilimwagika baada ya Yesu kupelekwa msalabani Kalvari, damu ilimwagika. Kwa nini? Ili dhambi za ulimwengu wote ziondolewe, dhambi za mwanadamu ziondolewe, mwanadamu abaki akiwa salama. Kwa hivyo ukiweka imani kwa Yesu Kristo kwamba kwa damu yake na kwa dhabihu ya mwili wake dhambi zako ulitakaswa, unaokolewa. Yohana 3:16, hii ni vasi ambayo imezoeleka tangu utotoni sana, lakini ni moja kati ya vasi yenye nguvu ya kuokoa mwanadamu kama anazingatia. Lakini lazima kwanza uwe umepata toba. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu Kristo. Na anatuambia katika Yohana 1:29, mtazame huyu Yesu Kristo ambaye nilimtoa. Kwa nini? Kwa sababu nilikupenda wewe na mimi, sisi ndio ulimwengu. Nilikupenda nikamtoa huyu Yesu Kristo ili ukitubu dhambi na ugeuke kutoka kwa hizo dhambi na uweke imani kwa huyu Yesu Kristo upate uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah. Kwa hivyo tuwe watu wa kupambanua, tuamke. Tuamke kutoka mahali popote ambapo huenda nimejificha ama umejificha. Acha tumalizie hapo kwa leo na Mungu apokee utukufu. Tuamini, tuombe. Ee Bwana Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni kwako Bwana, ee Mtakatifu wa Israeli, kwa mahali pako pa juu palipo patakatifu, pamoja na wenye mioyo iliyotubu. Bwana, ndo kauishe mioyo yetu Bwana, ndo kaamshe dhamira zetu Bwana, mahali popote ambapo tumekuwa na ulegevu, mahali popote ambapo Bwana hatuenendi sana na neno lako Bwana, ndo katupe toba, ndo kageuze kila mmoja kutoka mawazo yake Bwana, akapate kutembea katika mawazo ya Kristo. Mungu ndo katusaidie katika kila hatua, katika kila njia Bwana. Ndo ukapeane toba, ndo ukapeane huzuni ya kiungu, ndo ukapeane imani Bwana, ndo ukamimine Roho Mtakatifu kwa wale ambao Kristo hajaumbika ndani ya mioyo yao mahali hapa Bwana. Mungu, naomba pia kwa ajili ya wale ambao wanasikia ujumbe kwenye mtandao, acha ukawe wa maana kwao Bwana, acha ukawe ujumbe wa ukombozi kwa maisha yao Bwana. Tafadhali Bwana, enda ukarehemu nafsi, enda ukakomboe nafsi. Na ni katika jina takatifu, jina la Yesu Kristo, naomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.